Katika suala zima la uume wa mwanaume kuweza kusimama na kuweza kushiriki tendo la ndoa ipasavyo, inategemea mambo aina nne. Jambo la kwanza ni saikolojia. Tunapozungumzia saikolojia, tunazungumzia mahusiano mazuri na mwenza wako, tunazungumzia kutokuwa na stress ambazo za kusababisha wewe kutokushiriki tendo la ndoa. Saikolojia yako inapokuwa sawa, uwezekano wa uume wako kuweza kusimama na kushiriki vyema utakuwa sawa pia. Lakini jambo jingine ni uimara wa misuli ya uume na misuli ya nyonga. Endapo kama kutakuwa na changamoto yoyote katika nyonga, katika mgongo, hiyo changamoto inaweza kusababisha wewe kushindwa kuperform vyema tendo la ndoa na uume wako kutokusimama. Lakini swala jingine ni katika mfumo mzima wa homoni yako ya kiume. Homoni baba ya testosterone inawezekana kuweza kuamuru kama uume wako uweze kusimama au usiweze kusimama. La mwisho ni katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Unapokuwa na uimara wa mzunguko wa damu katika mwili wako na mfumo wako mzima wa misuli ya uume, utakuwezesha kuweza kushiriki tendo la ndoa vyema. Endapo kama utakuwa na changamoto zozote, magonjwa ya sukari, presha na mengineyo, itakuwa pia ni kikwazo kwa wewe kuweza kushiriki tendo la ndoa vyema. Mwanaume, afya yako wewe ni uwekezaji wako. Endapo kama una changamoto yoyote inayohusiana na kutokusimamisha uume, basi inabidi ukague katika hii mifumo. Kuna kesi yoyote ambayo uko nayo inaweza ikawa ni kikwazo cha wewe kuweza kuperform vyema tendo la ndoa.